Kuna faida kubwa kwenye mkataba huu ambazo hazijaelezwa na watu wa mada. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, mkataba huu unatupa sisi kama nchi upendeleo maalum wa kupeleka bidhaa katika nchi za Ulaya bila kulipa kodi. Hoja ya msingi hapa ni nani aliyefikisha mkataba huu? Mkataba huu Mheshimiwa Spika, ulijadiliwa katika kikao cha baraza la mawaziri cha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa watu wanaokuja hapa leo kusema mkataba mbaya, mkataba mchafu, kana kwamba nchi ndio kwanza inaanza upya, sio sahihi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kwamba bunge hili likaelezwa taarifa sahihi kutoka pande zote mbili, upande unaopinga mkataba na upande unaotaka mkataba, ili maamuzi sahihi yafanyike kwa manufaa ya taifa letu. Bunge limeelezwa kwamba nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya na Rwanda, taarifa zinasema hata Rwanda wameshasaini mkataba huu. Sasa kama sisi tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya na Rwanda wameshasaini mkataba, sisi ndani ya jumuiya hiyo tunabaki wapi kama kisiwa? Walioenda kufanya mazungumzo ya mkataba huu, kama mkataba huu ni mchafu, ni lazima wawajibike. Mheshimiwa Spika, jambo hili lisichukuliwe kwa ushabiki. Sote hapa tunaweza tukawa wazalendo na hakuna mtu asiyependa nchi yake.